Maombi yajibiwe. Kanuni ya kwanza na ni ya muhimu sana, kusamehe. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Kusamehe, hii ni kanuni muhimu sana. Na ukiangalia mara nyingi sana hata imeongea kwenye ndoa, inasema kwamba ili watu majibu yao yajibiwe, waombe wao watu wakiwa wampatana kwenye ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kwenye ndoa kuna makwazo mengi, kuna visiki visiki vidogo vidogo. Jambo la muhimu na kanuni hii mara nyingi watu haiangalii. Watu wamejipa haki, watu wameona kwamba wana haki. Samehe hata kama una haki. Mwambie mwenzako, samehe hata kama una haki. Haleluya. Kwa nini Yesu alifundisha habari hii? Akasema makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake ayasababishaye. Kwa hiyo kazi ya kuhukumu sio ya kwako, ni kazi ya Yesu mwenyewe. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii kanuni nimeiweka namba moja kwa sababu kama hutasamehe, maana yake unazaa manung'uniko. Na kati ya Mungu ambacho hapendi manung'uniko. Wana wa Israeli waliponung'unika, Mungu aliwaacha. Na unaweza ukaachwa kwa sababu ya manung'uniko yaliyoko moyoni mwako. Samehe hata kama umeumizwa, samehe. Hata kama hawajakutendea sawa, samehe. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kanisa tupo. Hii ni kanuni. Anasema msimamapo na kusali, sameheni. Kwa nini? Ili Baba yenu aliye mbinguni anajua hata wewe sio mkamilifu. Yohana anaandika hivi, tukisema tuna haki kwenye mioyo yetu tunaidanganya wenyewe, wala haipo katika nafsi zetu. Ila tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata atatuondolea udhalimu wote. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sijakwambia utende dhambi, wala huo mstari haukupi nafasi ya kutenda dhambi. Hapana, inakufanya uendelee kushuka unapokwenda mbele za Mungu. Usijifananishe na mtu yoyote, uendelee kushuka. Mungu atabaki kuwa Mungu na mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu. Hata kama vyovyote vile ulivyo, utabaki kuwa mwanadamu. Hali yoyote ile utabaki kila kuwa mwanadamu. Na ndio maana nasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Jamani, haleluya, amen. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, samehe. Samehe jirani yako, msamehe mkeo, msamehe mumeo, wasamehe watoto wako, wasamehe mabinti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Na mabinti msamehe. Saa nyingine mmeenda na uchumba, hata kanisa halijui, wazee wa kanisa wajui, umeachwa solemba. Jamani, amina. Sasa unaabudu, una kitu kinakukereketa kereketa, samehe ili Baba yetu wa mbinguni awasamehe na nyinyi. Hii ni kanuni ya muhimu tunapoomba. Mwambie mwenzako, umeelewa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Samehe. Hii ni kanuni ya kimungu. Mungu alianza Tusamehe bila sisi kuomba msamaha. Unajua, sikizeni niwaambieni, pale Edeni wakati mwanadamu amekosa, sioni kama mwanadamu anaomba msamaha. Adamu anaulizwa, umefanya nini? Si angesema nimekula matunda tu nisamehe. Lakini akasemaje? Huyu mwanamke uliye nipa. Maana yake Mungu ndo mkosaji. Jamani, amina. Sijui unaelewa kitu hapo. Kwa hiyo mwanadamu hakumuomba Mungu msamaha, lakini Yesu Mungu akasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tuko pamoja? Kuna mahali mwanadamu aliomba msamaha, Mungu aliupenda ulimwengu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii ni hatua muhimu, mwambie mwenzako ni hatua muhimu. Samehe bila kuomba msamaha. Na niwaambie ndugu zangu wa Kristo popote mlipo, samehe. Na niliambie kanisa la Yesu lisamehe, ili Mungu akague mahitaji yetu. Jamani, haleluya. Ili Mungu akague mahitaji yetu. Samehe. Msamehe jirani yako. Kakufanyia vibaya ni kweli, kakukosea sana ni kweli, msamehe. Mahali popote na watakaosikia ujumbe huu, samehe. Hiyo ni kanuni namba 1. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, amina. Kanuni ya pili nimeiongelea sana. Nimesema imani, sema imani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Imani. Ebrania 11 mstari ule wa 6. Naomba mmoja asome. Ebrania 11 mstari ule wa 6.
Ibrania sura ya 11 mstari wa 6.
Ndio.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na ya kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana? Tutaimba kama ngonjera. Atakuwa anatuongoza, sisi tunapokea. Haya, twende.
Lakini pasipo imani
Sema lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
haiwezekani kumpendeza. Twende, haiwezekani pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sema amina.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana anayekwenda kwa Mungu, maana anayekwenda kwa Mungu anaomba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kila amwendeaye Mungu
lazima aamini kwamba yeye yupo.
lazima aamini kwamba ninayemuomba yupo. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo imani, Yesu alisema mkiwa na imani kama punje ya haradali, mtauambia mlima ung'oke, nao utang'oka, utatupwa baharini. Sema amina. Maana yake ukiri wako unaweza ukageuza mbingu. Ukiri wako unaweza ukageuza mahali palipo na shida. Ukiri wako unaweza ukatikisa mbingu. Ukiri wako unaweza ukaleta baraka. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani haumpendezi nani? Mungu. Lazima uamini Mungu yupo. Unapokwenda kwa Mungu uamini Mungu yupo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unapopiga magoti amini Mungu yupo. Haleluya. Walichoamini, sikiliza, kina Meshaki kina Abednego waliamini, wakasema hivi, hata kama Mungu hatatutokea hatuko tayari, tunamwamini Mungu. Jamani, amina. Mungu alitoka kuwatokea.
Bwana Yesu asifiwe sana. Waliamini. Unaamini nini katika maisha yako? Unaamini mambo gani katika maisha yako? Unaamini kitu gani kinatokea katika maisha yako? Amini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huyu mwandishi wa kitabu cha Waebrania ambaye ningeweza kusema hajulikani, maana wengine wanadhani ni Apolo, wengine wanadhani ni Paulo kwa namna ya uandishi, lakini huu waraka inaonekana wanapelekea Waebrania. Tunapokwenda kwa Mungu tuamini, tunapoomba tuamini, tunamwendea Mungu kwa imani. Haleluya! Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tunahitaji watu wakipiga magoti waamini. Jamani, amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua kwa nini Mungu anataka hivyo? Anasema mimi ni mwenye wivu, anajipigaga kifua Mungu. Haleluya. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Maana yake anajitosheleza yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anajitosheleza yeye, anajibu yeye. Wewe amini tu. Hii kitu tumefeli sana wanadamu. Kati ya feli ni hiyo, watu wamefeli habari ya imani, wamefeli sana. Leo nataka nikwambie, inuka katika kanuni hii. Mwamini Mungu na maombi yako yajibiwe. Mwamini Mungu atembee kwenye tatizo lako. Mwamini Mungu atatue msiba ulio nao moyoni. Mwamini Mungu akujibu mahitaji yako. Mwamini Mungu atembee na wewe. Mwamini Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Mwamini